Niwe nimeshatoka nchini Tanzania, na wakati nimepewa masaa 24 nilipewa kwa mdomo, na hata nilipouliza kosa langu liko wapi, sikuambiwa nimekosea nini. Hata nilipowaambia nina mke Tanzania, nina watoto Tanzania, nadhani hakuna aliyetaka kusikia na wala hakuna aliyejali. Kuna watu tu walijali maslahi yao binafsi, kwa sababu hata kwenye barua ambao walituandikia ya kusimamisha shughuli za huduma, mambo yaliyokuwa yameandikwa pale ambayo siwezi kuyakataa, lakini pengine yasinge kwa mazingira ya haki yasingeliweza kusababisha mpaka mi kutolewa. Mimi nimetolewa nje ya nchi. Mtu anayesema nimekimbia sio kweli, sio kweli. Mimi niliamriwa na niliona nikikataa ile amri huenda maisha yangu yangelipotea kabisa. Yes, na ndicho nilichokuwa na kiface. Niliface pressure kubwa ambayo ningeliweza kufanya mistake yoyote, huenda niliweza kupoteza maisha kabisa. Wangeliweza hata kuniua au nikapotelea kule ambako sikujui. My concern, ombi langu moja kwa Watanzania na kwa mama yangu kipenzi Dr. Suluhu Hassan.